Shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. I have something to tell you, na kitu cha kukwambia leo ambacho wiki nzima hii nilikuwa nafikiria, nilikuwa niko nawaza, nafikiri. Sasa wiki nzima hii kuna scenario zimetokea pamoja na ndoto ambazo nikiunganisha na ndoto ambazo nilizokuwa naota kuhusiana na watumishi wa Mungu, pia watu wa Mungu, kwa sababu ya scenarios zilikuwa zinafanyika wiki hii na ndoto ambazo nilikuwa naonyeshwa wiki hii. So zikanifanya niwaze, niseme Grace, it's okay Grace, unaona, which is itakutana ndugu yangu yote ambaye ananisikiza sasa hivi, ambaye Mungu amempa neema ya kuona au ya kusikia sauti ya Mungu au ya nini, kuwa na karama mbalimbali. Lakini Biblia inatoa angalizo kwa yule aliyesimama, angalie asije akaanguka. Yes, naweza nikawa na hayo yote hayo and nikaona kama niko in a better place, niko in the right place, nimesimama mimi, I'm untouchable, I'm unbreakable. Unajua zile mori, sio nasema mori, sio mori, zile amsha amsha zile ambazo tunazo watu wa Mungu, kwamba I am unbeatable, untouchable. But watch out, watch out, usije ukaanguka. Yaani kama ulivyo brave, umeona, also the devil is brave, is brave. Unadhani kwamba hapo umemweza, kumbe amekuweza. Ukifika kwenye certain level ya juu, sawa, hawawezi wakaja kwenye jambo la minor, yani hawawezi wakaja kwenye staili ambayo ni ya kizembe. Nao wenyewe wanapanga hiyo mikakati, wanakaa na kukaa. So wiki hii kuna scenarios kabisa ambazo ni za ana kwa ana nimeziona, ambazo watu wa Mungu ambao walikuwa wamesimama na uthibitisho kabisa, lakini wakaanguka. Hiyo kitu usifanye umcheke mwenzako. Usijifanye ona sasa, aha, nilisema mimi sijui nani, nilisema mimi nimeona. Mimi kwa sababu unaona, sio mimi nimeona yule. My dear, my dear. Alafu unayesema ni wewe mwenyewe ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu kabisa. Na ni mtu wa Mungu kabisa. Kwa hiyo angalizo. Kitu kimoja ambacho nataka nikwambie, Yesu anaambia wanafunzi wake, kesheni mkiomba msiingie majaribuni. Omba. Jambo limetokea hivyo kwa mtu, umeona mtu sijui nani mtumishi wa Mungu sasa hivi sijui amekuwa hivi, alikuwa hivi, ni kuomba. Angalia na wewe, angalia footsteps zako, yaani jiangalie wewe ndugu yangu, omba. Leo tutakuwa na maombi Ijumaa, mida yetu ni ile ile. Kwa hiyo please, naomba ukipata nafasi come and tune in, tuje kuomba, tuje kujifunza, tuje kuomba, tujue vitu mbalimbali, tujue nini leo Mungu anataka kuongea na sisi kitu gani siku ya leo. Kwa hiyo acha tufuate kile Yesu alichotuambia.
Kuomba. Hujui utajaribiwa wapi na kuhusu nini, kwa nani. Angalia wewe, simama, usije ukaanguka. It's by grace tu. Kwa hiyo wiki hii nzima nimekuwa na wazo, kwa sababu kuna scenario zimetokea kabisa ambazo nimeziona, nimethibitisha macho yangu. Kwa hiyo ikanipa muda wa kutafakari wa kusema hey, kama huyo mtu alikuwa ameshafika hadi stage hii, anahubiria watu, anakemea dhambi, anaenda kuchukua watu huko wapi, anaenda hadi mtaani kunini kuhubiri. Ehe, mtu anahubiri madhabahuni, ameaminiwa hadi anafika ngazi ya uongozi fulani, halafu kitu kimoja kikamwanguka. Yaani jamani, alivyoanguka akarudi nyuma sana. Sasa my dear, ni reminder, yaani mimi kwamba reminder Grace, ona usikuwe too comfortable, usione kwamba ndio umesimama ukawa too comfortable, ukawa ufanyi vitu vingine, uombi unini unini, unaona Bwana atajipa. Sasa wewe utajipa mwenyewe. Kwa hiyo ni hivyo. Mungu abariki leo usiku. Wow! Jamani za kwako unaenda shule? Jamani, kwa unaenda mwenyewe? Aha, ndo unawahi. Ngoja nikupe hela shule, sawa eh? Amina. Mungu awabariki. Shalom.